We kaka, mbona umenisimamisha na hutaki kuniambia shida yako ni?
Shida yangu mimi ni ile ile siku zote. Hivi ni kwa nini hutaki kuzielewa hisia zangu kwamba nakupenda? Naomba unipe nafasi kidogo tu japo kwenye moyo wako. Sawa, sina hela, lakini tambua kwamba maisha yanabadilika Tina. Naahidi nitapambana kwa ajili yako. Nakupenda Tina.
Ngoja nikuambie kitu kimoja. Sita sio mawili wala matatu, maana nitakusumbua akili. Ni kimoja tu, ni kwamba sikupendi, sijawahi kukupenda na sitokaa nikupende kwa sababu hauna hela ya kunihudumia. Unaelewa? Ukitaka lengo lako litimie, tafuta hela, tafuta hela tu.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani.
Ya, kijana, unataka utajiri? Utajiri utaupata kwa masharti. Sharti la kwanza, inatakiwa kafara, kafara ya damu, na damu sio ya kuku wala paka, ni damu ya binadamu. Mizimu inasema sharti la pili, utakiwi kulala kitandani kwa muda wa wiki 6. Wiki 6. Kwa kuongezea hapo, kubwa kabisa, hutakiwi kuzuru ibada yoyote, iwe msikitini, kanisani, wala miadhara au mikutano yoyote. Inasema ukitaka utajiri, fuata hayo masharti. Sha, utafanikiwa, utakuwa tajiri ambaye hajawahi kutokea. Katekeleze masharti.
Shika.
Chuma, mbona unanipa 2000?
Leo ni siku ya tatu haujaja kazini, na bosi kaamua kukata mshahara, na huo ndo mshahara wako.
Chuma, hivi kwa nini siku hizi unajitenga na mimi sana? Au kuna jambo lolote nimekukosea?
Hapana, haujanikosea, lakini tumetofautiana kwenye njia za utafutaji.
Shida ndugu yangu.
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga, majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea. Yeah. Matatizo ndo yanayonitesa, yanamaliza pesa.
Hayo ndio alionikuta, lakini mimi nikushukuru tu ndugu yangu kwa sababu umeokoa maisha yangu leo. Binafsi sina cha kukulipa, ila naamini Mwenyezi Mungu atakulipa katika hili.
Usijali ndugu yangu, maana sisi wote ni binadamu. Kwa leo wewe, kesho mimi, hatuna budi kusaidiana. Pia naona huu muda ambao unanitafuta ndugu yako, naomba tuishi wote hapa, au wewe unalionaje swala hili?
Asante sana ndugu yangu. Unajua wewe ni binadamu wa tofauti sana, una roho ya huruma, roho ya upendo. Mimi binafsi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Usijali kaka. Alafu na huu muda kuna kazi naenda kuimalizia pale mara moja. Pia chakula kipo ndani, kwa hiyo ukisikia njaa utapakua, utakula, hamna tatizo. Kwa hiyo hebu nikuache mara moja hapa niwahi kazi.
Sawa.
Sawa.
Tina, Tina, mambo. Najua hupendi kusikia sauti yangu na hautaki kabisa kuniona, lakini mimi nafanya hivi sababu ya upendo. Tina, nakupenda. Naomba uipokee hii hela, ni kwa ajili yako.
Kaka, hivi unavyoniona mimi nina hadhi 30,000. Nisikilize, humu mtaani wanawake tupo wengi wengi sana, mbona unanisumbua? Katafuta mwanamke wa kumpa hivi vya 30,000 30,000, sio mimi. Unasikia?
Sawa, wanawake wako wengi, lakini shida sio mimi. Moyo wangu ndio umekupenda wewe Tina.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi.
Kaka samahani, naomba kuuliza.
Achana na mimi wewe.
Da, basi ndio hivyo ndugu yangu, nimezunguka kule lakini sijafanikiwa kumpata. Naona muda umeshaenda, ngoja kwanza mimi nilale sasa.
Basi ndugu yangu, naomba unisaidie shuka.
Ah, shuka.
Ndio.
Kaka, vipi, mbona unalala chini na wakati godoro lipo hapa?
Wapo